Kibenge TV.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Habari baba.
Nzuri.
Eba, naona umejawa na hasira sana. Sijui kwanza unaitwa nani na kwa nini uko na umepatwa na hasira kiasi hivyo?
Mimi kwa jina naitwa Mzalendo Grégoire Lapin. Na hasira nyingi sana kutokana na haya mafuriko, deuxième vague ya mafuriko ambayo tena inatokea leo leo hapa kwetu Uvira Ilendi. Tumeshuhudia mafuriko tena, vague ya pili ambayo iliweza kutokea. Watu wanateseka sana, watu wanakimbia makao yao ya kila siku. Jambo ambalo linanihuzunisha leo ni ili ambalo naliona hapa, watu wanakosa hata msaada kidogo wa mairie kusema wauze hata carburant watie mu mashine ikuje angalo itowe maji ache kuelekea tena Kasenga. Lakini unaona si watu wako wanapakiza majiwe msake wa bare mtoni, wataweza kubare mtoni ambao unashuhudia hapa? Haiwezekani. Lakini kuna wamama, kuna wababa ambao wako natia majiwe mumai, wanatia lijiwe na mai inabeba. Hii yote ni kukosewa na msaada wa mairie ama msaada wa gouvernement provincial. Ni jambo la huzuni sana, ndio maana nashikwa na hasira. Ndio maana nilikwambia wakati niliona meya wa mji makamu nilijisikia ni mubane. Nilijisikia kabisa ni mubane, sababu hili ni jambo la huzuni, ni jambo la aibu. Watu wanapatwa na deuxième vague. Première vague hakuna msaada wote tuliweza kupata. Hii vague tena ya pili inatokea, unashuhudia si watu wanaendelea kuteseka. Waliteseka usiku, watu washapoteza vitu, na leo tena watu wako wanajipakizia majiwe msake wanatia mtoni. Kisha kutupa lijiwe mtoni na beba. Hii yote ni kukosa msaada wa mairie. Lakini ukifika ku mairie utasema unafika mu mairie ya capitale. Utaona bureau iko tellement propre. Utaona wenye kuwa mule wako na mavesti bien vêtus là, wakati wengine watu wako nateseka. Na nitaka kusema kwamba mairie haiko bureau. Mairie ni wakaaji, ni mugini ndio watu wanaangalia kwa mairie. Ni jambo ambalo linahuzunisha sana kuona vraiment tunakosa msaada na mpaka population inaendelea kusufiri. Na interpeller maire de la ville akamate majukumu yake, ajue kwamba mairie sio bureau, mairie ni raia. Hapa hatuwezi tukakosa kwa hii mairie, hapa hatuwezi tukakosa hata 2000 ya dolari uze hata carburant mashine ije toa basi mai yache kuingia mu manyumba tena za wakaaji. Deuxième vague hii inatokea, tunachunga troisième vague ndio itakuwa hatari sasa. Ndio maana niko hapa ndugu mtangazaji kuonyesha hasira zangu.
Sawa, tunasikia kiongozi wetu, na tukija kuangalia kama mwaka jana tena katika raundi ya kwanza ya nani ya mafuriko, serikali tuambia kuwa haina nani pesa, lakini iliamua kuonesha jitihada yao, ikaleta mashine ikatengeneza ikaweka manani michanga kama jinsi unavyoongelea, nataka raundi ya pili. Sasa itakuwaje na serikali haina nani, haina pesa, itatoa msaada gani zaidi ya kuja kuwatembelea?
Kwanza retire parole. Serikali, uliona serikali inaleta mashine hapa? Haiyawahi kuleta msaada wote, hakuna mashine serikali ishawahi kuleta hapa. Ni maONG wenyewe biko na maintérêt za personnel ndio waliweza kuleta kama mashini kana na wanao mashini kenya kwa hata adapter. Ndio uliona kanafanya fanya blague hapa mumai. Lakini serikali hakuna msaada wote, ni wa mairie, ni wa gouvernement provincial. Gouvernement provincial ilileta msaada wa kuja kuzika watu ambao walikufa. Haikuleta msaada wa mashini. Ushaona msaada hapa wa mashini kutoka ku gouvernement provincial au kutoka gouvernement national? Hakuna msaada wote ndugu. Ni kusema kuwa Uvira tuko abandonné. Deuxième ville ya province tuko abandonné. Na narudilia kusema kwamba mairie haiko office, mairie ni wakaaji. Wakati watu wangali wanateseka hivi, hakuna mairie ambayo iko.
Sasa baba, tungelitaka utuambie vizuri, wewe kama wewe tukikuweka kiongozi wa nani wa meya wetu wa jiji hapa, kwa kusema hii matatizo yaishe na mafuriko sio naandama watu sana hapa katika majumba, katika nani mtaa wao, wewe kama wewe unaona tufanyeje? Juu tukija kuangalia hii mto wetu wa nani wa Mulongwe uko na gharama nyingi kusema kuifunga. Sasa na serikali ndio inasema kama haina pesa kufaa kile nani kile kitendo. Sasa na serikali ikasema kuwa ni watu watoke katika nani huyu mji wetu nani mtaa wetu wa Kasenga wahame. Wewe kama wewe unaweza kuleta idea gani juu ya ile tatizo?
Na kucheka sana kwa hasira, ndugu mtangazaji. Hauwezi ukasema kwanza nakosoa kwamba mimi nikikuwa meya sina lengo hilo, na nikikuwa meya jambo langu la kwanza ni kushinda msarupet na kushinda mgojo. Nina sababu zake, sababu nishinde niko natumikia raia kila siku mpaka nihakikishe hii inaisha. Haiko ndo lengo langu. Na wao nasema kuwa walisema watu watoke karibu na mtoni, waende wapi? Waende wapi? Watu waende wapi? Wakati watu walitoka hapa wakaenda Mahema, tukajiattendre que kutakuwa lotissement. Serikali iko na uwezo wa kutosha hata batu Uvira babebe Sange na wanajengewa manyumba. Volonté inakosekana, hakuna batu kwenye watu walibebewa. Batu wenyewe walikuwa mahema, mahema zilitoboka mpaka leo. Leo watu walienda lala tena ile mahema ambayo ishatoboka.
Walikimbia mai huku wananyeshewa na mvula kule. Unasikia ile inaeleweka? Na tuko na mairie hapa. Hakuna msaada wote. Nikukwambia kuwa ndugu mtangazaji, hakuna lolote. Nisikuwe nasema kuwa gouvernement haina uwezo. Hiyo unakosea. Taxe kila siku inalipiwa. Inalipiwa hapa Uvira, deuxième ville ya province, inalipiwa province yote nzima, Kongo yote nzima. Kudébloquer montant fulani na kupitisha mashine hapa ni volonté tu ndio inakosekana. Na kwa hiyo ni huzuni, jambo la huzuni sana. Ndio maana tunasema sana sana kwa meya wa mji angalie na mkumbusha tu kwamba mairie sio ofisi. Mairie sio ofisi. Mairie ni hapa kwenye wakaaji wanakaa. Wakati mtu yuko na visite mairie ya Uvira, iko na visite kwenye watu wanaishi. Wakati anaona watu wangali wanaishi mwa mazingira, afike mu bureau yako uko à l'aise, uko climatisé na veste, ni aibu. Ni aibu. Warudie ku raison na waweze kutumikia raia. Kama vile unashuhudia, wewe unaona hii inaweza kafanyika hii. Mwanamke anapakiza majiwe msake ili azibie mtoni. Haiwezekani. Na anaweza kabebwa hata mai ikiongezeka kidogo, wale wote wanapoteza maisha. Hii yote ni kusema wanusuru vitu vidogo ambavyo viliweza kubaki manyumba zao.
Lakini tukija kuangalia katika baadhi ya sisi watu wakaji wapo Uvira, ila samahani kwa hilo moja, maana na mimi linaniuma, lakini lazima niliongee. Tukija kuangalia kwamba tuna wabunge hapa kwetu Uvira na tunajikutana tuna mawaziri hapa, unaona, lakini sasa